Mimi naitwa Nicholas J Kibongobongo. Hapo ulipo hivi unaweza kupiga chai ya kawaida kwa shilingi 115,000? Basi tambua ndicho kitakachokukuta ukithubutu kugusa tu chai kwenye hoteli waliofikia Simba huko Dubai. Pesa sio ya kitoto. Simba wameamua kutulia kwenye hoteli hiyo ya Arabian Park kwani ina kila kitu unachotaka. Kocha wao mpya wa kikosi hicho Robertinho Oliveira anayeiandaa Simba kushindana kimataifa. Msafara wa Simba wenye watu 38 umeweka kambi kwenye hoteli ya kisasa ya Arabian Park ambako watakuwa kwa siku 7 kwa mwaliko wa rais wa heshima wa timu hiyo Mohamed Mo Dewji. Hoteli hiyo imekuwa ikitumika na klabu mbalimbali kubwa duniani pindi zikiweka kambi Dubai. Ina kila kitu ikiwemo jimu, viwanja vya mazoezi, supermarket yenye kila kitu muhimu ili kurahisisha maandalizi yao. Sasa Simba inalipa $100 kwa usiku mmoja kwenye kila chumba ambacho nyota wake na viongozi wanalala. Hapa ni shilingi 233,500 kwa chumba kimoja tu, ambapo jumla ni zaidi ya milioni 60 kwa siku 7 ambazo watakaa hapo kwa ajili ya vyumba tu bila chakula na vinywaji ambavyo pia vinaelezwa kuwa ni ghali zaidi. Hiyo ndio Simba. Jumla ya fedha hizo unaweza kuona vile ambavyo tajiri huyo anamwaga mkwanja kutokana na msafara wa timu hiyo ambayo itakuwa nchini humo kwa siku 7. Achana na matumizi mengine. Mbali na fedha hizo, mazingira ya viwanja zaidi ya vitatu ambavyo vipo hapo, gym kubwa pamoja na ulinzi wa hali ya juu ambao upo kwenye eneo hilo unafanya wawe kwenye utulivu wa hali ya juu na kuishi kishua zaidi. Akizungumzia kambi hiyo wakati wakiondoka nchini, Robertinho alisema ni uamuzi mzuri kwa uongozi kunipa muda wa kufanya mazoezi na kikosi kwa utulivu ili kuniwezesha kuwajua wachezaji na kuwapa mbinu zangu mpya. Mara baada ya kurejea nchini kabla ya mikiki ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, Simba itakuwa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Mbeya City utakaopigwa Januari 17 katika uwanja wa Mkapa. Mimi naitwa Nicholas 255, usisahau kusubscribe hapo chini. I'm out.